Kama kawaida.
Niambie kama kawaida.
Bana, naona una furaha lakini kama kamoyo kana kudunda hivi mpaka sasa.
Tatu muhimu. Yaani sisi hatuangalii chochote, tunachoangalia pointi tatu muhimu.
Jini katoka mganga hoi.
Wewe, sisi hatuangalii chochote, tunachoangalia pointi tatu muhimu. Ya, tushachukua pointi zetu tatu mfukoni, tunasubiria tarehe 15. Yaani tunakunywa juisi tunasubiria tarehe 15.
Kuna wanayanga nimekutana nao pale walikuwa wanasema kama mmebebwa hivi, kuna baadhi matukio yalikuwa ni penalty Mandala.
Wao ndo watajaza kama sisi tumebebwa, kama tumenyanyuliwa, kama tumefanya nini. Sisi tunachoangalia pointi tatu.
Kwa hiyo nyinyi mnakubali kubebwa Mandala?
Kwa nasi wabebwa nao, kwani kuna ubaya ndugu yangu? Sisi tumebebwa. Sisi hatujali kubebwa, sisi tunachukua pointi tatu zetu kibindoni, tunaondoka, tunataka ubingwa. Tunajua tarehe 15 kuna mechi moja tunachukua ubingwa. Sisi lengo letu si ni ubingwa.
Unacheza naye unamweza?
Nani?
Yule alikufunga mara 4 mfululizo.
Sikiliza, umeona Singida hii? Sikiliza, umeona Singida? Hii Simba jinsi ilivyo sasa hivi, watoke wachezaji watatu Singida, watoke wanne Yanga, watoke si Coast wawili, wani waunganishe waende Mamelodi. Sikiliza, waende Mamelodi wachukue watatu waunganishe, waende kuchukua uongozi wa National Ahly, waende Berkane wachukue sijui kocha walete refa wa siku ile aje uwanjani kwa Mkapa atoki.
Inakuwa ligi kuu combine.
Nisikilize. Hii hapo umeona Singida wachukue wachezaji watatu, Yanga watoke watano, waende National wachukue wawili, waende si Morocco watatu, yule kocha aje, yule refa siku ile wa finali aje, twende kwa Mkapa atoki. Sikiliza, Simba imewaka. Budo umemwona Budo? Yaani sasa kuuliza kati ya Budo nani aanze benchi na yaani Mpanzu na Budo aanze benchi nani, unaweza ukasema Mpanzu.
Kwamba mshaanza kumkataa Mpanzu.
Sijasema sijamkataa Mpanzu. Yaani ukiamsha usingizini haraka haraka, kati ya Budo na Mpanzu nani aanze, unasema Mpanzu. Sasa hivi kati ya Budo na Mpanzu, yaani umeamshwa tu ghafla. Wewe. Kati ya Mpanzu na Budo aanze nani?
Unataja Budo.
Unasema, anasema Budo. Budo aanze.
Uliwaona wenzako lakini walopiga vigoma wala wanasherehekea Waarabu wa Kitanzania.
Nani? Lile ndio jibu, lile ndio jibu. Nisikilize. Lile ndio jibu. Alafu Waarabu hawana urafiki. Katika maisha jifunzeni kikitu. Mwarabu hana urafiki. Ndio maana hata wana Simba tushawaambia msijenge urafiki na Mwarabu. Mwarabu hajui jinsia mbili, Mwarabu anachojua jinsia moja tu ya kike.
Sasa unamaanisha nini hapo?
Ukikaa karibu na Mwarabu, wewe una ndevu, mwenzako anaona wanja. Wewe una ndevu, mwenzako anaona hizo wanja. Sasa kaa karibu na Mwarabu uone.
Sasa unataka kuniambia ndio maana mnawapiga wenzenu?
Sasa hivi tukae karibu na watu wa Yanga.
Si mnawapiga juzi tumeona.
Sasa tujapiga Yanga, tumepiga wezi walioiba simu.
Pale pale jukwani Amani kule.
Wezi, wewe sikiliza. Yaani haiwezi, simu hizi umeiba simu usipigwe ndugu yangu, sema umevaa jezi ya Yanga. Waliopigwa watu wale wezi.
Kwamba nyie Simba mnaonyesha ni wakorofi.
Sikiliza. Yaani usitegemee uibe simu tusikupige kisa umevaa jezi ya Yanga. Sisi tunakupiga. Aliopigwa siku wote waliopigwa ile siku ya mechi, wezi wameiba simu, wale wezi wa simu.
Na leo Yanga wametoa tamko kwamba wanakemea vikali vitendo viovu kama hivyo.
Wakemee wezi. Sisi hatujapiga mashabiki wa Yanga, tumewapiga wezi walioiba simu. Sisi hatuwezi mtu aniibie simu nisimpige kisa kavaa jezi ya Yanga, iko kitu hakiwezekani. Waliopigwa siku ile wote wezi wa simu, wale wote, wale wezi wote wale. Hatuwezi kupiga bila sababu.
Kwa hiyo na wewe ukijichanganya upigwe.
Kama nimeiba mimi si mwizi. Imetoka nimeiba, unaniachaje?
Kama umekaa kwenye majukwaa ya Yanga.
No, unanipigaje bila sababu? Yaani wewe unanipigaje mimi bila sababu?
Si kama mlivyofanya hamwataki wenzenu mnawafukuza.
Wale wezi wameiba simu.
Na wanadai huwa mnawapiga sana.
Nani kapigwa? Waliompiga sio walimpiga Dr. Mo. Wale wezi, mkaiba simu, kavaa jezi ya Yanga, tukuache. Sisi tunakupiga shehe. Yaani ukiiba simu tunakupiga, hatukuachi.
Kwa hiyo wale waliopigwa kumbe sio mashabiki wa Yanga, ni wezi wa simu.
Wezi wa simu ndio waliopigwa, sio mashabiki wa Yanga.
Mandala, sio kwamba wanatupanga.
Simba na Yanga hapigani siku zote. Wewe mashabiki wangapi wa Yanga waliokuja bwana?
Wengi tu nimewaona.
Mbona hajapigwa?
Mbona walichana jezi ya Yanga?
Si mwizi kaiba. Mwizi, yani mwizi akiiba tunachana hadi ngorova na kuchoma moto. Sasa bahati nzuri tukajua sheria za nchi haziruhusu kuvunja kuua mwizi. Tulichofanya kichapo. Yaani tumemkomesha wale wezi wa simu wote wezi.
Sio kwamba wanatafuta kichaka hivi.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanatetea wezi, si ndio?
Wameona ni mashabiki wamevaa jezi za timu zao.
Ngoja. Wezi wameiba simu, sisi tuwaache ndugu yangu. Mtu mwizi tumwache. Yaani mwizi tukuache tusikupige. Wale wezi wameiba simu na anatahadharisha Yanga. Yanga mje tarehe 15. Sisi tushashinda mechi ya leo, tunasubiria tarehe 15.
Lakini hawa ambao wamewatoa kijasho leo mna kibarua nao tena kingine.
Nani katoa si kijasho nani?
Tumeona hapa Singida kaka.
Nani katoa kijasho? Singida gani?
Kuna muda uwanja ulikuwa kimya Mandala.
Ipi? Simba hii Simba unaona, sikia nikwambie mdogo wangu. Hii Simba umeona hii? Simba tumetoka katika jukumu kubwa.
La kutetea mpira wa Tanzania. Afu nyinyi waandishi muwe na shukrani. Simba kwa inapambana kuwatetea nyinyi pamoja na Tanzania wote.
Kwenye kitu gani?
Simba ingechukua ubingwa nyinyi wote mngepata sifa. Waandishi wa Tanzania wamepambana mpaka Simba amechukua ubingwa wa Afrika. Kuna muda muwe na shukrani. Hivi nikuulize swali, kati ya fainali alocheza Simba na Yanga nani mzembe?
Zote zilikuwa ni finali zile.
Nani mzembe?
Mzembe kwenye nini?
Hivi unashinda ugenini, unacheza kwa Mkapa uchukue ubingwa, si uzembe huo? Ya unacheza fainali hujaleta fitina yoyote afu uchukue ubingwa. Ona fitina zetu wa Simba zile. Fitina za hatari, mara uwanja ameni, mara sijui nendeni huku, mara mashabiki hamtaki kunyosha bendera, mara mshiko wa shanini. Ile ndo fainali. Yanga kacheza fainali kama anacheza ligi kuu.
Wewe unataka kuniambia nyie kulikosa kombe kumetokana na figisu za Yanga?
Fitina zile so Yanga hawezi kutuletea si fitina. Yanga anatuletea si fitina. Yanga anaweza kutuletea si fitina. Yanga si wazao kutupanga, tunajua Yanga si kazi zao si kutupanga, kutudanganya kila siku. Wametudanganya kuna cheo cha mwenyekiti wa vilabu, kumbe sio cheo, ni cheo cha buba. Kile sio cheo. Hamna cheo cha mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Si engineer tunamfahamu.
Viongozi wakuu wa Afrika wote walikuwepo katika mchezo wa fainali wote. Nisikilize, viongozi wakuu wa Afrika walikuwepo katika mchezo wa fainali. Waliobakia wote hawaruhusiwi kwenda, sio viongozi. Cheo cha buba. Nani? Nani Zarura hivi kampa nani Zarura? Nani kamtaarifu? Alikutaarifu wewe? Wewe alikwambia? Alikwambia kama na Zarura. Sikiliza, tunapoongelea kafu tunaongelea mpira wa Afrika, ndio mwisho, cheo cha mwisho. Tunapokuita wewe mwenyekiti wa vilabu wa Afrika, wewe ndio cheo chako cha nini? Cha mwisho wa vilabu, si ndio? No, nisikilize. Tunapomuongelea mwenyekiti wa vilabu ndio cheo cha mwisho, si ndio? Tunapoongelea fainali za kafu kuna fainali mbili tu, klabu bingwa na shirikisho, si ndio? Kwa hiyo kwa tukio kubwa kama lile litakiwa rais wa vilabu awepo. No, no, acha kutumika, tulia.
Pengine alikuwa na majukumu mengine.
Listen to me. Nisikilize. Nakumbuka fainali imechezwa katika ardhi ya Tanzania ambayo ardhi ndio ipo rais wa vilabu. Kwa nini rais wa vilabu asiwepo? Sababu gani?
Lakini mliwaambia kwamba hamwahitaji kwenye mechi yenu.
No, mimi hatujawahitaji Yanga, ila rais wa vilabu lazima awepo kwa sababu ndio rais. Kahofia nini?
Lolote.
Lipi? Usalama gani sisi?
Sema atakayeingilia mechi yenu mnapita naye.
Nisikilize. Mtu wa kwanza aliochochea makamu rais wa Yanga.
Anachochea kitu gani?
Mtu wa kwanza aliochochea ya mambo ka review nyinyi waandishi. Ah, no, hamna utani kwenye mechi hizi. Hizi mechi hazina utani. Kafuatilie kauli ya makamu wa rais wa Yanga alisema nini? Nani? Sikiliza, sisi hatutaki mambo hayo. Iko cheo cha makamu wa rais ni mwenyekiti, hakuna cheo cha buba. Hakuna, iko cheo hakuna. Nithibitishie. Thibitisha.
Makao makuu yako Morocco, ofisi zao.
Rais wa kafu yupo, ndio yupo. Ndio kachaguliwa yupo. Msepe.
Kwenye mkutano mkuu uliomuidhinisha rais wa CAF alimtaja injinia kumtaja
Mwaka gani? Sisi hatujazaliwa kipindi hiko, sikiliza.
Aya, Mandala.
Hamna, no, sikiliza. Sisi tuli mwaka walipiga kura, sikiliza, walipiga kura kumcheo. Mjumbe gani? Kiko cheo cha buba, hakuna cheo cha mwenyekiti wa vilabu Afrika. Hakuna.